Usitetee jambo ambalo aliingia akilini. Hii kadi, mimi nimesoma sheria. Huu ni mkataba baina ya mgonjwa na hospitali kwamba huyu mgonjwa amelipa kiasi hiki cha fedha. Huu ni mkataba wa uongo, kwa sababu consultation fee imeandikwa 3,000. Mkurugenzi yuko wapi? Angalia bwana anaowafanya watu wako hapa. Mama poleni, fanyia kazi hiyo. Kuanzia sasa hivi hakuna mtu atakayelipa shilingi 10,000. Bei ya kadi utalipa ile ile. Sawa jamani? Hakuna jambo baya kwa kiongozi kama kushindwa kufuata utaratibu, na hasa bora usifuate utaratibu ukamwajibishe fisadi, bora ukiuke utaratibu ukakamue jipu.
Ase picha gani hiyo? Nishike. Hiyo hiyo.
Lakini unaposhindwa kufuata utaratibu alafu maamuzi yako yakaenda kuwakandamiza watu wanyonge maskini, ni mbaya sana. Sasa sisi hatuna nia mbaya, tunampenda sana huyo daktari, lakini tunasema sio lazima afanye kazi Mwananyamala na sio lazima awe mganga mfawidhi.
Ninachojaribu kusema mimi,
Anaweza kuwa mganga wa kawaida akafanya kazi yake.
ninachojaribu kusema ni kwamba pia tu appreciate alichokifanya.
Me, I appreciate. Yeah, I appreciate. Kazi nzuri mnayofanya tuna appreciate. Lakini pia tuko disappointed kuona
Ningekushauri tupite na maodini uangalie hali ya hospitali. Yani maybe this ana unaona, najua unapita na unapita privately.
una uhakika sijawahi kupita. I've been here so many times.
Yes. Lakini
Lakini kila mara nikija naona madudu, nikija tena nakuta madudu yale yameondoka. Na huyo huyo unayemsema alikuwepo. Mimi nimekuja hapa mpaka usiku.
tunafahamu.
Nikakuta hakuna mashuka, nikakuta magodoro machafu, nikakuta hakuna neti, hakuna nini. Alikuwepo huyo huyo ambaye unamtetea sasa hivi hapa. Saa nyingine mnakuwa na mitandao yenu ambayo na sisi tunaijua.
Siwezi kusema sana kuhusiana na
Tumekuja kuangalia utozaji wa gharama za kadi kwa wagonjwa. Pata taarifa kwamba wagonjwa wamepandishiwa bei kutoka shilingi 6,000 mpaka shilingi 10,000, jambo ambalo linawafanya wanyonge na maskini kukosa huduma katika hospitali yetu. Kwa hiyo nilitoa maelekezo tangu jana, lakini bahati mbaya sana mmeona tulichokikuta ni kwamba wanaendelea kutoza hiyo shilingi 10,000. Na mbaya zaidi, kadi zao za wagonjwa zimeandikwa shilingi 3,000, lakini wagonjwa wanatozwa 10,000. Kwa hiyo hali ya wananchi wetu hasa wanyonge na maskini hawawezi kumudu shilingi 10,000. Lakini la pili, utaratibu haukufuatwa kupandisha hiyo fedha kutoka shilingi 6,000 kwenda shilingi 10,000. Vikao na mamlaka zinazohusika hazijashirikishwa, na fedha hii inaonekana imepandishwa na inagusa mpaka gharama za vipimo. Kwa jambo la kwanza ambalo nimeliagiza ni kwamba fedha ishushwe ibaki vile ilivyokuwa awali. Lakini la pili, mkurugenzi na timu yake sasa wachukue hatua kuangalia watu ambao hawakufuata utaratibu katika kupandisha hizo gharama na kuhakikisha kwamba kila mmoja anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo zinalinda kazi yake. Na ili kuboresha utendaji, basi wachukue hatua stahiki, ikiwemo kuwachukulia hatua mganga mfawidhi na wenzie ambao wamehusika katika jambo hilo. Tunafanya hivyo ili kuboresha huduma na kuhakikisha kwamba tunalinda watu maskini na wanyonge ambao ndio wadau wakubwa wa hospitali zetu. Maana hiyo hospitali sio hospitali binafsi, ni hospitali ya serikali. Kwa hiyo wajibu wa kutoa huduma ni wajibu wa serikali, na hatuwezi kuruhusu mtu yoyote akataka kuigeuza hospitali ya Mwananyamala iwe inatoa huduma kama hospitali ya private kwa maana ya gharama za wagonjwa na vipimo. Kila gharama ambayo imepandishwa kinyemela bila kufuata utaratibu, mkurugenzi pamoja na mganga mkuu apitie na kuhakikisha kwamba gharama ile inabaki katika misingi ya kufuata utaratibu.